Hapa kusema kwamba tulivyopewa short notice kulikuwa kuna makosa. Hapana. Short notice ilikuwa ni sahihi kutokana na tafsiri ya mtu aliyeandika barua ya swala la dharura. Lakini kwa upande wetu tulidhani kutokana na pressure kubwa iliyopo na kutokana na press ambayo ilikuwa imeshazungumzwa na katibu mkuu, ikaongea mambo mazito sana, mazito sana. Sema mazito sana kwa sababu familia yako ambayo unajua inakujua ndani nje, afu ikiibuka na matuhuma kubwa sana zingine ambazo zinahusiana na manunuzi, tukadhani kwamba ni busara labda tuombe extension ili hasira zetu zipungue, sababu kila upande ulikuwa na haki ya kuwa na hasira vile ilivyokuwa. Kwa tuliandika barua wote kuomba wiki moja, tukitambua kwamba katiba ina provision inayosema kwamba si chini ya wiki mbili, kwa inaweza kuwa wiki tatu, inaweza kuwa mwezi, inaweza kuwa mwezi na nusu, ili ituwezeshe kila mmoja wetu tukiweza kwenda kwenye kikao, twende kwenye kikao zile hasira zetu ziwe zimepungua kidogo, ili tukifanya maamuzi tusifanye maamuzi yenye hasira kali, sababu the tension was so high. La pili, tarehe iliyopangwa kikao husika na muda ambao tuliambiwa tuhudhurie, kulikuwa kuna uhamasishaji mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii iliyokuwa ikifanywa na viongozi wakubwa na wengine tena ni wajumbe wa kikao ambacho tunaenda kusikilizwa na kuhukumiwa nacho, wakiwaambia wanachama waje watushughulikie, watupige mawe, watupige mayai visa kwa sababu ya usaliti wetu.